Okay, sawa. Tumefika hatua sasa ni wakati wa watu kuuliza maswali. Tayari watu washauliza maswali isipokuwa ni watu wanataka majibu, yaani wanakuuliza alafu wewe unaweza unafafanua au unajibu kulingana na maisha ambayo uliyapitia. Sasa tulianza na ile swali ambalo ulishalijibu tayari kuhusiana na zile mali za pale nyumbani, umeelewa? Swali la pili mtu anauliza, anasema yeye ni dini gani? Yaani wewe ni dini gani?
Mimi kwa sasa nimeokoka na mjua Yesu.
Okay, sawa. Swali la pili mwingine anauliza, kwa nini mlikuwa hamwendi msikitini kudhuru watu? Je, kuna Waislamu waliwashinda sababu wanafanya ibada sana?
Hapana, tukupenda kwenda maeneo kama hayo, kwa maana Uislamu wenyewe ibada zao sio ibada za madhara, kwamba wana madhara ndani ya ibada zao na kuwa wanafanya.
Mm.
Ni tofauti na wachungaji. Unajua mchungaji anapokuwa anafanya maombi, ile nguvu yake inapokuwa inatoka huwa ina madhara fulani.
Mm.
Nadhani hata sisi tulipokuwa tukirudi kule, kuna baadhi ya maneno tulikuwa tunakatazwa tusiyataje. Umeenda kwa mchungaji amekushinda, ukifika ukitaka kutamka lile neno unakatazwa.
Mm.
Kwa hiyo Muislamu akienda msikitini aenda kufanya ibada kama ibada kwake, anaomba mambo yake basi. Kwa hiyo unakuta ibada za wale hazina madhara yoyote yale, ni tofauti na nguvu za wachungaji. Mchungaji lazima aweke maombi hapo katikati, na nguvu inayotoka ni kubwa, inakuwa na madhara.
Mm-hmm.
Na huyo ni mchungaji unakuta mwenye imani kabisa iliyosimama,
Sawa. Sio wachungaji wote.
sio wachungaji wote.
Na okay. Sawa, mwingine anauliza hivi, ile nyumba yako yenye kulikuwa na mkono wa chumba kimejaa hela mlizoanza kuishi mdogi wako, ile nyumba si ipo? So, sijui umeelewa swali?
Ya, hilo swali nimelielewa. Nadhani hilo swali ananiuliza ni wakati wa kipindi cha nyuma sana, kabla hata ndo sijaingia huku kuzimu.
Mm.
Nadhani anauliza kipindi kile ndo bado niko kwenye masuala ya utajiri.
Mhm.
Na kama ana kumbukumbu baada ya kueleza, anakumbuka niliondoka kwenda kuishi kijijini kumtembelea kule dadangu.
Mm.
Nadhani kule ndio ilikuwa mwanzo wa mimi kuingia kwenye haya mambo ya uchawi mpaka uganga.
Mm.
Maana zile mali nilikuwa nazo, lakini faida nazo sikuanza kuziona baada tayari nimeshateketeza ndugu zangu.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa nazo tu, lakini sielewi nifanye nini. Na nakumbuka mara ya mwisho nilikuwa nikimtafuta mtoto wangu aliyekuwa akinitokea, nilienda mpaka pale nyumbani.
Mm.
Lakini baada ya kufika lile eneo, mimi nilikuwa naona kuna jiwe pale, lakini wale watu wakawa wananionyesha kwamba kuna nyumba wanatakiwa uingie.
Aha.
Na kumbuka zile mali ni za kwao wenyewe. Kwa hiyo unapofanya kitu kinachotakiwa kwa wenyewe, wanachukua wao kama wao.
Mm.
Na huwa inaondoka kama mazingira ambao wewe huwezi kujua, unashangaa tu mali imefanyeje, imeisha. Kwa hiyo vile vitu walichukua wenyewe,
Mm. Sawa.
virudi kwa wenyewe. Maana mimi nilibobea kwenye uchawi, mwisho wa siku ndo nikateuliwa nikaingia kwenye na uganga huo, nikaenda mpaka mwisho wa siku nikajikuta nimeingia kuzimu. Kwa hiyo zile mali ambazo mtu anaweza kuzania bandi kwa nazo, na hata sasa hivi ukiniambia ile sehemu kwamba niende nikakuonyeshe, maana sipakumbuki wala hata sipajui.
Mm.
Maana hapo unaongelea kitu cha nyuma kabisa, enzi hizo sijategemea hata kuingia kuzimu yani. Mimi mwenyewe nilikuwa ni mtafutaji wakati huo.
Okay. Sawa. Mwingine anauliza hivi, toka upate hali hiyo, yani hali ambayo uko nayo sasa hivi kwa maana ya tuseme kama uchumi, namna ulivyo, yani toka kifupi uachane na wale watu. Anauliza waliwahi kuwa wanakutokea tena au kukusumbua au kukuita?
Kiukweli wale watu wakisema kwamba kukuachia wewe kama wewe kukuachia huwa ni ngumu, hawezi kukuachia hivi hivi. Lakini kwa mimi hali inaua inanitokea mara nyingi sio hali ya kwamba wao wamekuja, lakini huwa kuna hali fulani najikuta nimezubaa sana. Yaani kama vile kuna kitu nawaza,
Mm.
lakini nawaza najikuta baadaye mpaka mtu aliyekaa pembeni yangu kama vile nimekaa na wewe hivi unanishtua. Nadhani hata wewe mtangazaji kuna siku ulishawahi kuiona hii hali, nimekaa nimezubaa.
Mm.
Huwa nakuwa kama vile nakumbuka kitu fulani, lakini ndo niko tayari kwenye dunia nyingine, dunia ya ulimwengu wa binadamu. Kwa hiyo wale watu kusema kwa kunitokea sijawahi kuona. Nahisi Mungu kasimama katikati yangu na baadhi ya mambo hataki kwangu yajirudie. Na siwezi kujua labda atakuja kunirudia, lakini ninavyojiona kwa mimi ile hali ya wao kama wao sijawaona kunifikia.
Sawa. Mwingine anauliza, anasema nataka kujua wale watu ambao uliwapa utajiri, vipi ulivyoachana na hao watu wa kuzimu, na wale watu uliowapa utajiri na wao watafilisika?
Hapana, wale watu kufilisika huwa ni ngumu. Maana hata mimi kuna baadhi ya watu nililetewa. Endapo mimi nimetoka kule, wao watakapofika lile eneo nilipo mimi, basi watakuta mwongozo wa mtu atawachukua, kuna sehemu atawapeleka tena. Maana kumbuka pale ndipo chimbuko kuu
Mm.
wa ile mali. Lazima tu wao watafika. Wao huwa wana ishara wanazojua kabisa hapa tunaenda pale pale, kuna mtu atachukua atatupeleka sehemu nyingine tena.
Mm.
Na kwa mimi siwezi kusema kwamba labda wale watu ndio mali zao zimeisha au labda nawafahamu. Nikikutana nao kwa sura kwa hapa, labda nikutane naye ana kwa ana kama hivi, naye anijue nimjue.
Eh.
Lakini kusema kwamba nitamvuta kumbukumbu huyu mtu anakaa wapi, anaishi sehemu gani, nitakuwa nakudanganya. Maana sisi ni kama vile tulinyimwa future ya kujua. Yaani pale ndipo kuwa tu penye future ya kujua niko wapi nilikuwa nimenyimwa.
Mm.
Lakini anaweza kuja tu mtu unaambiwa katoka Tanzania. Na wewe unachukuliwa unaingizwa ndani ya Tanzania kabisa, unajua niko ndani ya Tanzania, je, niko wapi? Hiyo kujua ndio inakuwa ni ngumu.
Mm.
Ni vitu fulani ambavyo wao walikuwa wameviweka kama vile kinga kubwa sana kwa kutunyima sisi kupata kugundua. Na ndio maana hata nilipotoka kule kila kitu kilibakia kule kule.
Sawa. Mwingine anaitwa Hussein Masawa 7186 anasema, anaanza kwa kusema Bismillah, uliombewa na wachungaji wawili na ndo hao wakakufanya uwe mlemavu. Anaendelea kusema sasa kwa nini usirudi kwao? Afu anaendelea kusema, nafikiri la pili ndo swali na labda ujibu hilo la pili. Anasema hivi, na mali zako zilipoteaje? Zilipotea kwa wakati mmoja ama zilipoteaje?
Mali zangu kwa kweli niliziacha kule kule.
Mm.
Maana hata zile zingine ambazo tulikuwa tumeingia ubia, kwa mfano kama makanisa yale tulikuwa kufungua na yule mchungaji na zile shule, nadhani nilieleza kwamba zingine ziliteketea moto
Mm.
ambazo tayari mimi nilikuwa nashia nazo na ziteketea moto, na taarifa nilikuwa nikizipata, zingine nilikuwa nikiona kupitia kioo. Na hata siku nilipoondoka, nadhani niliondoka ni kwamba naenda kama nimeagizwa. Na maana niliagizwa kwamba nenda katuletee yule mchungaji, na mimi nikijua kabisa bado niko katika kazi. Sasa sikuweza kujua pale ndio mkono wa Mungu ulifanya kazi zaidi na kuniepusha kwa wale mabwana, ili nami nipate kuja kushuhudia hiki niwaeleze watu. Hapo ndio siwezi kujua, lakini zile mali zilibakia kule kule na sikuweza kujua nani tena anazimiliki. Aidha wale watu ndio waacha pale, maana watu ndio waacha pale ni wengi kwa ule wakati.
Okay. Mwingine anauliza hivi, mimi napenda kumuuliza kama atakuwa na kumbukumbu sahihi juu ya yule mchungaji aliyotumwa kumuua, anapatikana wapi? Je, ni hapa Tanzania ama nje ya hapa? Mwingine anauliza, sawa,
Yeah.
anasema hivi, je, ulivyokuwa unaenda kaburini kuwafufua watu waliokufa na kuongea nao, je, ulikuwa unaongea nao na ulikuwa unaongea na mwili tu au nafsi zao? Anaendelea kuswali lingine, na kwa wale waliokufa wakiwa wacha Mungu wakizikwa, je, wachawi wanaweza kwenda kuchezea makaburi yao?
Unajua mtangazaji, iko hivi,
Mm. Yeah.
ulipokuwa ukienda kufufua watu kule, kumbuka yule ni mtu ameshakufa. Ina maana pale unachoenda kuzungumza nacho, unaenda kuzungumza na ile nafsi yake au ule mzimu wake.
Mm. Mm.
Kumbuka wewe utakufa, ila ule mzimu wako haufi, unakuwepo bado.
Sawa.
Kwa hiyo unakuja ule mzimu wako ukiwa katika sura ya yule mtu aliyekufa, unauliza kitu, ukisha kujibu basi unaachana nao.
Mm.
Na unaendelea na mambo yako.
Mm.
Na ile kusema kwamba watu waliyekufa kwamba mchawi kwenda kuchezea, unajua mtu aliyekufa na kabisa alikuwa na imani na ni mcha Mungu na Mungu alikuwa ndani yake.
Mm.
I say mchawi kwenda kuchezea kwenye kaburi lake ni ngumu sana. Lazima kuna vitu utakutana navyo pale. Aidha unaweza kukutana na mwanga unayekuunguza wewe na kufanya usifike pale.
Mm.
Yaani ule mwanga fulani unakuwa una aksi, yani kiasi kwamba ile nguvu inakuwa inakuzuia wewe.
Mm.
Maana tayari yule mtu alikuwa ni mcha Mungu na hata kula aliko roho yake iko katika mahali pazuri.
Mm.
Aidha unaweza kukuta kaburi lake limezingirwa na moto unawaka mwingi sana, moto ambao unakufanya wewe usipate kusogea pale. Kwa hiyo moto wa Mungu, kwa hiyo kitu kama hicho inakuwa ni ngumu.
Moto wa Mungu.
Na ndio maana tunaona wale wachungaji ambao walikuwa wamesimama kwenye imani, tulikuwa tunatumia vishawishi vya aina mbalimbali mpaka aje aingia kwenye kishawishi, kwa hiyo inakuwa imechukua muda.
Mm.
Japokuwa mimi nilikuwa naeleza kwa ufupi tu, lakini ilikuwa inachukua muda mrefu sana.
Sawa. Mwingine anauliza, yule mke wako mchawi yuko wapi?
Yule mwanamke mchawi alishafariki na alifariki kitambo sana. Maana kumbuka mimi tangu nimeingia kwenye yale mambo ni muda mrefu, na hata kati naondoka naenda kule mpaka sikujua ndo naenda kuzimu. Kwa hiyo ilichukua muda. Mara ya mwisho tulikuja kuwasiliana naye ni siku kile kijiji kilipoenda kushambuliwa na wale wachawi wengine kwenda kuuawa.
Mm.
Na ilifikia sehemu yule mwanamke naye alienda akauawa. Kwa hiyo alikufa yule mwanamke.
Ah, sawa. Mwingine anauliza hivi, nauliza hivi, kuna mahali ulisema ulikuwa na uwezo wa kumfufua mtu aliyekufa akatoka kaburini au kwenye jeneza akiwa mochwari, akaongea na wewe, and then ukimaliza kujua unachotaka kukijua toka kwa huyo mtu, ulimruhusu aendelee kulala. Hili liliwezekanaje? Ukamrudisha mtu aliyekufa?
Ni kama vile ndivyojibu ile mara ya kwanza kwamba ile huwa tunauita ule mzimu wake.
Mm.
Mtu aliyekufa, hata wewe ukilala usiku,
Mm.
kwa mtu ambaye anajua sana, lazima huwa anafika anaita ile nafsi yako.
Mm.
Huwa kuna kimvuli ambacho unatembea nacho wewe masaa 24.
Mm.
Kwa hiyo unafika unaita ule mzimu wako unakuja, kinanyanyuka kutoka kwako, kinazungumza na wewe, kile unachokuwa unataka kinakujibu. Kisha unakiamrisha kinarudi kulala.
Mm.
Na kinarudi ndani yule yule mtu pale fariki pale pale alipolala penyewe. Yaani mnakuwa mko wewe unakuwa umelala.
Mm.
Nadhani hata kuna muda watu wengi wana mambo waliopitia wanajua.
Mm.
Mtu amekufa, anafika mtu anaitwa, ananyanyuka, anaongea na ule mzimu wake, anauliza, baadaye mtu anarudi kulala. Ndicho kilikuwa kifanyika hicho.
Sawa. Mwingine anauliza, nauliza vipi, haujabaki na ndugu hata mmoja?
Kwa kweli ndugu hata mmoja sina. Ndugu niliyekuwa naye ndio nilikuta kashauzwa pale maeneo ya nyumbani baada ya kuagiza watu, nilikuta ameshauza. Na kuendelea kuuliza zaidi bana, nikaambiwa aliondoka pale na kula alikokwenda, ilifikia mwisho wa siku naye akawa amefariki.
Mm.
Kwa hiyo sikuwa na ndugu tena, wala sijakutana na ndugu yangu aina yoyote.
Sawa. Mwingine anauliza, wale walimu wa kuzimu wa ile shule waliokuwa wanaonekana kwa macho walienda wapi?
Kulibaki kule kule wengine. Na sio kwamba shule zilizowaka moto ni zile zote ambazo mimi nilikuwa nimezitengeneza, hapana, ziliwaka baadhi
Mm-hmm.
na zingine ziliendelea kuwepo na walimu waliendelea kuwepo na waliendelea kufundisha.
Sawa. Mtu mwingine anauliza, anasema anaitwa Diana Ngethe sijui. Sawa. Anauliza hivi, nina swali, hizo shule zilikuwa wapi na kama una kumbukumbu ni mwaka upi?
Hizo baadhi ya shule zilikuwepo ndani ya kile kijiji nilikuwa nikiishi mimi, na hata kile kijiji kingine nilichohamia, na ile shule moja ndio iliwaka moto. Na pia hizo shule zilibaki kule.
Ah.
Kuziona zile shule, kama akitaka kuziona yeye kama yeye, basi awe na nguvu za ziada.
Mm. Ah.
Anaweza na imani akiingia kwenye hiyo kambi. Nilikuwa nakaa kambi namba 35.
Mm.
Tuseme kwa kifupi, ile ilikuwa ni gamboshe ambao kuiona kwa macho urahisi hivi mtu huwezi kuingia hivi hivi mpaka uje kwa Njia maalum na maelekezo maalum, na wale watu wenyewe wanajua kabisa huyu anakuja ni wa kwetu. Tena utaingia bila wasiwasi yoyote ile. Lakini kama unaingia kwenda kuchunguza, ilikuwa ni ngumu.
Mm. Sawa. Mwingine anauliza hivi, kwa uzoefu wako kuzimu ziko ngapi?
Jamani, kuzimu ziko nyingi sana.
Mm.
Kuzimu ziko nyingi sana. Waraka wa shetani kajiweka kila sehemu, na maana ni mtu aliyetupwa, aliyeasi akatupwa. Kwa hiyo kajiwekea mambo mengi sana, naye kutafuta watu wake atakaoenda nao.
Sawa. Mwingine anauliza hivi, kwa uzoefu wako majini, mapepo, mizimu yanatoka wapi na kwa nini yana nguvu?
Kumbukeni wale ni watu walioumbwa kwa moto, na wao wana, hawajapokuwa hawana mwili, ila wana uwezo wa kuchukua hata mwili wako wewe, wakaingia wakaishi ndani yako na wakutumisha jinsi wanavyotaka wao.
Mm.
Wale ni watu waliotupwa.
Ni watu, sio watu, ni maroho.
Yaani niseme ni maroho, yani ni roho iliyotupwa, kwamba hii ni roho chafu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ilitupwa, na ndio makazi yao makuu ndio huko kuzimu.
Okay.
Na ndio maana wale watu au zile roho na sisi watu wa kawaida ni vitu viwili tofauti kabisa. Yani anapoamua kukuingia wewe na kukushawishi ufanye kitu kibaya kwa wanadamu wenzio, unafanya kweli kweli. Kwa hiyo mwanadamu mwenzio anaweza kana kuchukia kwamba huyu acha nimchukie kwa sababu anafanya mabaya.
Mm.
Hapana.
Mm.
Tayari yule roho mchafu kaisha muingia na anamuendesha jinsi anavyotaka yeye.
Okay. Sawa. Wengine anauliza kwa nini majini yakivaa umbo la binadamu huwa hayadumu muda mrefu kwenye hilo umbo la kibinadamu?
Kwa sababu huwa kuna vitu huwa anaishi kwa kula yeye ambavyo wewe mwanadamu kawaida huwezi kula. Nadhani nilishaeleza hata kwenye story.
Mm.
Kuna vitu huwa anategemea ale,
Mm.
na asipokula lazima tu atabadilika na kurudi katika umbile lake lile.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana mara nyingi huwa hawapendi, wanapenda wapate mtu wamtumikishe. Yeye akiwa amekaa sehemu yake ametulia kabisa, hana hata wasiwasi.
Sawa. Kingine anauliza hivi, rafiki yako wa kwanza aliyekukabidhi gari, je, alikuwa ni jini au mwanadamu wa kawaida?
Jamani, kumbukeni gari mimi nilianza kununua kutokana na ule utajiri niliokuwa nao wa kwenda kutafuta, wa kumwaga damu.
Mm.
Ndipo utajiri wangu wa kwanza ulipoanzia.
Sawa. Mwingine anauliza hivi, wale matajiri wenzio wa kipindi kile wapo?
Sina kumbukumbu maana ni miaka mingi tangu nimetoka huku. Na kwa hali yangu nilionayo hii sijaweza kwamba nitatembea nipeleke sehemu fulani, maana naona hata mji wenyewe huu umebadilika, tofauti na jinsi nilivyokuwa mara ya kwanza. Ni tofauti kabisa,
Mm.
tofauti kabisa na kipindi kile.
Sawa.
Kwa hiyo sina kumbukumbu ya kusema nitakumbuka ni fulani ni fulani,
Mm.
kweli ni ngumu.
Sawa. Nje ya majini na watumishi wa Mungu, je, ni mchawi yupi aliyekuwa anakusumbua?
Sasa hilo swali sijalielewa, labda nikiwa ndani ya uganga au nikiwa bado niko hapa nami nikiwa ni mchawi au nikiwa katika utajiri.
Basi tuliache. Mwingine anauliza hivi, je, kuna binadamu waliozaliwa hawalogeki kwa asili yao tu bila kutumia nguvu za giza au za Mungu?
Jamani, mwanadamu asiyerogeka kwamba huyu ni mwanadamu karogeka, labda awe mcha Mungu.
Mm.
Wewe ni mcha Mungu kweli kweli na roho ya Mungu iko ndani yako, wewe ni mtu wa imani masaa yote, hapo kweli mchawi kuja kukupata huwa ni kipengele.
Mm, mm.
Lakini useme kwamba kuna mtu huwa arogeki kwenye huu ulimwengu kwa nguvu ya giza imekuamulia kabisa, roho chafu imekuamulia, na wewe huna kinga yoyote, si mcha Mungu, hicho ni kigumu sana, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Mm. Mm. Mm.
Mchawi anapokuamlia wewe ni sekunde tu. Sema kuna maagano nilishazungumza, kama ukoo wako kwa kufanya maagano aina yoyote yale na wale mabwana, basi utakuwa uko salama.
Mm. Mm.
Lakini kama kuna maagano wewe ulishawahi kupitia, familia yenu iliweka maagano, mtu wenu wa zamani aliweka maagano, basi jua tu ipo siku.
Okay. Mm. Okay. Sawa.